Kwa siku ya leo, ikiwa ni episode ya kwanza, season mpya kabisa.
The streak of natural disasters across the globe, people grasp
Haya, Wheatstone University, Washington. Unaona mambo haya.
About the end of the world.
Inasemekana kuna kitu wanaita natural disaster, yani matetemeko ya ardhi, vimbunga. Hiyo ndio tunaita natural disaster, mafuriko, no, majanga ya asili kwa lugha ya Kiswahili. Ni kwamba profesa mmoja alikuwa anaondoka kwenye chuo ambacho alikuwa anafundisha, anamuita Profesa Josh. Alikuwa anakusanya kila kilicho chake, anaondoka na chuo kinafungwa kutokana na mfululizo wa matukio ya asili, ya matukio ya majanga ya asili ya. No. Marekani ni nchi ambayo imekumbwa na matukio mengi ya matetemeko ya ardhi, mara vimbunga vya baharini na kadhalika. Huyu ni profesa anamuita Josh. Yeye ni mwalimu anafundisha chuo fulani hapo Washington, na ndio alikuwa anaondoka kwenye chuo anarejea nyumbani kwake. Mawasiliano pia ya simu hayakuwepo. Haya majanga yamejaribu kudumu karibu wiki nzima, yamekuwa yakitokea mara kwa mara, jambo ambalo si la kawaida. Huyu hapa ni mkewe ambaye yuko na mwanaye wa kwanza kabisa wa kiume, ambaye mwanaye alikuwa anajifunza mafunzo, yeye ni askari wa Marine, na mama huyu aliwahi kuwa mwanajeshi zamani.
Core sounds.
Unaona bwana?
It's got core in it.
And peace, which makes your dad happy. Covering all the bases as usual. Let's move it.
Anyway, mama huyu anaitwa Karen, walikuwa wanajaribu kuondoa baadhi ya vitu ambavyo vimevunjwa vunjwa kutokana na vimbunga ambavyo vinaendelea Marekani karibu wiki mbili sasa. Da. Waliona ni mambo ya kawaida, lakini hii haikuwa kawaida. Da. Hapo ni kimbunga cha upepo ilikuwa kimepita. Bwana Josh alikuwa anasikiliza radio sehemu mbalimbali duniani jinsi mambo yanavyoendelea. Hali haikuwa shwari hata kidogo. Huko nyumbani kwake ana watoto watatu. Mmoja ndio huyo wa kiume ambaye tushamuona, nishakwambia aliwahi kuwa na askari wa mafunzo ya askari wa Marine na alikuja nyumbani likizo fupi, na matatizo ndio haya yametokea.
Right.
Lakini mkewe aliwahi kuwa ni askari pia, tena ni askari wa Marine, alikuwa na cheo kidogo na alishawahi kutumikia serikali ya Marekani kwenye nchi kadhaa huko Afghanistan na Iraq.
Seattle.
Hawa ni watoto wake wa pili wa Bwana Josh wa kike ambao ni mapacha.
Nina.
Na mmoja anaitwa Diana na mwingine anaitwa Anna.
Mom already said no.
No.
Melinda's picking me up and I'm taking the bus from Yakima.
Bree, we've had storms for a week. There's no phones, no internet, no power.
Kutokana na maelezo ya Anna, huyu anayezungumza ndo Anna ambaye ndo mkubwa, Diana ni mdogo.
Time.
Anaambia kwamba kuna matukio yametokea ya storms karibu wiki mbili sasa. No. Sasa anamgombeza ndugu yake ambaye ni Diana kwamba amejaribu kuwa na mahusiano na mwanaume wakati wao bado wana umri mdogo, miaka 16 au 17.
Is
Hawa ni mapacha.
Whatever. Yeah.
Akawa Diana anaambia dadake asimwambie mama kwa sababu italeta shida. Wakati wanaokota takataka ambazo zimeletwa na upepo ambao umevuma, si mchezo, lakini ni upepo wa kawaida. Haya tunaita ni majanga ya asili, au wenyewe kwa Kiingereza wanaita natural disaster. No. Bado ni utangulizi wa season yetu mpya kabisa, ikiwa hii ni episode ya kwanza. Bado kabisa hatujaona vitu. Wakati huo Josh yuko njiani, alianza kuona vituko kwa barabarani. Lori limepaki, wako manyamera wawili, mmoja amevaa gauni na mashine gani za kutisha kama inavyoonekana. Hao ni manyamera hawakumsemesha, na Josh alikuwa anapita tu, nao wakamcheki tu, wamebeba bunduki za hatari, sio mchezo. Josh alishangaa mambo kama haya huko kwao hawakuwahi kuyaona yakitokea kwenye mji kama huo. Yeye anaishi nje ya mji, alikanyaga gari yake mbio kweli kweli, anawahi nyumbani. Nyumba yake iko nje kidogo ya mji na alifanikiwa kufika salama.
And the portents are there.
Hey, Karen.
Cha kwanza kabisa anamuita mkewe Karen. Naona bwana.
We had power at the university for 20 minutes today.
Haya bwana. Kule chuoni kwao dakika 20 matetemeko yametokea kiasi ambacho imebidi wanafunzi pamoja na walimu au wahadhiri wa vyuo waondoke.
107.
Wameambiwa evacuate, yani hapafai. Kuna kimbunga kinakuja. Hicho hapo, wana dakika chache sana kuvumilia. Ni upepo mkali ambao unakuja. Tumezoea matukio ni ya kawaida Marekani, tumeshasikia vimbunga, sijui Katrina, sijui kitu gani. Anyway, lakini sasa hii imezidi wiki nzima mfululizo, si mchezo. No, hakuna mawasiliano na internet, umeme saa nyingine unakatika. Kwa hiyo ni matatizo ambayo yapo. Kimbunga kinapita. Hem, tuone. Ni utangulizi wa picha hii. Episode ya kwanza kabisa, season unaita Aftermath. Aftermath. Twende sawa, nitakwambia maana yake baadaye kidogo. Yep. Usiwe na wasiwasi. Basi baada ya kimbunga kile kupita, inabidi hapa wafanye usafi. Unaona, wafanye usafi aina yake. Lakini leo kulikuja kitu kingine tofauti.
Wanakuja vipepeo wengi sana, vipepeo wengi mno weupe. Vipepeo ni wana msimu yao na ilionekana kama labda pengine ni kawaida. Da. Mama anauliza maji ya nini ambaye ya kuondoa samaki. Samaki wako wapi hao hapa?
God.
Yaani samaki wameletwa na kimbunga, si mchezo. Ya. Kimbunga kimeleta samaki, sijui kimetokea ziwani au baharini, nani anajua. Ya. Kila mtu alishangaa, samaki wa kutosha, wengi mno.
What on
Ya. Hapana masiara. Ingekuwa huku kwetu Uswazi, ya, kina mama wangeshabandika makarai jikoni tayari kuparua samaki na kuendelea kuwahudumia wateja.
So how'd they get here?
Lakini kwa kule kwao hawana njaa kali namna hii. Da. Sasa hao wameletwa na kimbunga. Wameletwa hapa. Kimbunga cha samaki ndio. Na sio hiki tu. Nishaona picha moja wanaitaga Sharknado. Kilikuwa ni kimbunga cha baharini ambacho kilileta papa nchi kavu, ambao wakaanza kuleta madhara. Iko picha moja ambayo ni single movie inaitwa Sharknado. Sio hiyo tu. Nishaona live kwenye internet Kongo, kwenye ziwa fulani ambako kimbunga kilipita kikazoa kambara wakaenda kutupwa mjini. Hiyo ni mambo ya kawaida tu. Yapo hata sasa tumeshai kuona. Tuache hilo. Alikuja askari mmoja polisi ambaye ni sheriff wa mji huu.
Josh?
Anamjua sana Josh. Alikuwa na wahalifu kadhaa ambao amewakamata, mmoja yuko pale mbele.
Hurricane must have picked them up and brought them inland.
Wakati huo usafi unaendelea. Hakuna aliyeumia. Josh, bahati nzuri hata mtoto wa bwana ambaye ni sheriff anasoma chuo ambacho yeye anafundisha. Kwa hiyo ni watu ambao wanafahamiana, ni kama family friend tunasema kwa lugha ya Kiswahili, kwa Kiingereza.
How you folks doing otherwise?
Good. Good. Lost a few shingles off the house and a couple of windows, but that's it.
Yeah, well, insurance won't pay. This whole thing's an act of God.
Let's
Anyway, walikuwa matumaini kwamba watalipwa na insurance kwa sababu wao wanaishi kwa ajili ya insurance.
Stuff go
Ni kweli hiyo inakatwa sana hiyo mambo. Anyway, Josh alikuwa na mhalifu wake wa polisi
warm too.
It's me.
ambao wote walimsalimia wanamfahamu kwa sababu ana binti ambaye ni rika na mapacha wawili, Anna na Diana.
Said that 40 floors up. Your friend Jenny's an idiot. You're an idiot, dude.
Anyway, walizama kile kimbunga ambacho kilikuwa kile kirefu na ni kikubwa mno, kinatisha.
Here. Clark Becker, he and a friend were camping up in the...
Kuna baadhi ya watu ambao ni missing ambao wanaonekana, Jason Bryant, sijui nani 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 nani.
RV.
Basi yeyote ambaye atakayeona watu hao atoe taarifa. Mama alikuja Karen, ambaye nishakwambia mama alikuwa ni soldier.
Yeah.
Operation zake za mwisho alifanya huko Afghanistan, Kandahar.
Well, I just found him wandering. I'm trying to get him some grief counseling or something. It's part of that bad business over in Richland.
What business?
Everyone went out of their heads.
Well, panic can do that.
No, this wasn't panic. This was stone crazy violence and stuff.
Anyway, kijana alipiga simu polisi, lakini polisi walipofika eneo la nyumbani kwao walikuta wazazi wake hawana vichwa,
Got
Cop.
yaani wamekatwa vichwa.
Shot him.
Huyu kijana anajitetea, anasema bwana, polisi ndio wamewatandika risasi baada ya mama yake kufumaniwa na baba yake akiwa anafanya mapenzi, lakini sina hakika sawa sawa.
Not
clean up.
Polisi alimchukua mhalifu huyo na kwenda naye kituoni, na huyu ni suspect kwa sababu hakukutwa amefanya hilo tukio, bali alikuta hilo tukio limetokea, ndio maana amekaa siti ya mbele, vinginevyo angefungwa pingu nyingi na kuweka siti ya nyuma. Haina shida. Haya, hilo likawa limepita. Sasa basi, kimbunga kikawa kinaendelea, lakini ni upepo mkali ambao sasa hata majani madogo ya miti yanaangushwa. Haikuishia pale, bado kizaazaa kinaendelea, vitu vingi vinaletwa na upepo. Mlango wa nyuma wa Subaru Forester na umeletwa, haina shida, ni upepo. Wanaita aftermath. Wakiwa wamekaa mezani wanakula, wanasikiliza radio, lakini internet, mawasiliano si mazuri, simu hazifanyi kazi sawa sawa, umeme pia ni wa kutabu tabu. Haya ni matatizo, ni kutokana na vimbunga. Kwa hiyo nguzo za umeme zinaanguka, ile miundombinu inakuwa imeharibika.
That's Earl's missing nephew.
Hamadi, hodi iligongwa na kijana mmoja ambaye kwenye picha yake ndio alionekana missing. Huyo hapo kama amepotea. Alikaribishwa ndani ya nyumba hii, lakini akawa anakula. Staili ambayo anakula, alikuwa anakula kupita kiasi, ambayo si tabia ya kawaida ya kibinadamu au uwezo wa kawaida wa kibinadamu. Picha wanaita Aftermath. Hii ni episode ya kwanza kabisa, wanaita Aftermath. Ni season mpya kabisa. Aftermath maana yake ni baada ya majanga kutokea. Kwa mfano natural disaster ikitokea, baada yake ndo tunaita aftermath.
Yes.
Nitakuelezea vizuri tena baadaye.
Like some dessert? Dude.
We have utensils.
Not cool.
Kijana alikuwa akaambia sio cool. Akachukua na cha mjomba. Mara kaanza kunguruma. Kizaza. Kibu. Tupa mtu juu namna hii. He, chakwa bala mama naye. Ah, wewe mama ni mwanajeshi subutu. Te. Binti akachukua silaha. Anataka kumshuti mtu, akampa kaka yake. Da. Alimchapa mtu risasi tatu ambaye alinguruma. Afu kama kuna liroho au lipepo likawa limemtoka kwenye mwili wake likapotea. Basi akaacha mwili pale ukiwa umeangamia, umeshakufa. Watu walistuka. Ndani ya nyumba hii kwa mara ya kwanza mauaji yametokea. Mama huyo hakustuka sana kwa sababu alikuwa mwanajeshi na anataka aende polisi na anataka ajitetee kwamba yeye ndo amemshuti mtu yule. Mama huyo alikuwa mwanajeshi, tena alikuwa na cheo cha captain, sio mchezo Karen, na ametumikia taifa la Marekani. Ni mwanajeshi hodari, tena yuko vizuri sana mama, usimuone hivi. Na mwanae huyo ambaye alipiga risasi naye ni askari wa Marine ambaye ndio yuko kwenye mafunzo, alikuwa hajakamilisha mafunzo yake sawa sawa. Naona mambo hayo. Mabinti hao nao ndio walikuwa wanasoma chuo. Josh ni mkufunzi wa chuo fulani hapo Washington. Mama alikimbilia kituo cha polisi. Yo. Ni nje ya Washington, si Washington Center, sababu kule ni mjini kweli kweli. Anyway, mama alifika kituo cha polisi ambako yuko mtu ambaye kwa yeye atamuita shemeji kwa uzoefu aliokuwa akiishi, manake huyu polisi na mumewe ni marafiki. La, alipofika kituoni alikuta wahalifu kadhaa wako sero, lakini polisi umeme hakuna, ni giza, bunduki ya askari iko chini, ina maana pia hapa kulikuwa na kizaazaa. Bahati nzuri mama ni mwanajeshi, kwa hiyo ni mtaalamu, anafahamu. Hii bunduki imewekwa kama mtego kwamba ukiishika waliokuwa sero ni giza, huwezi kuwaona. Kama hivyo walimkamata. Unaona hiyo? Ikawa purukushani nzito, tena nzito sana, si mchezo. La. Mama aliwahi silaha, akawa amejinusuru pale. Na wakumbuka watu wamevaa sketi walikutana nao njiani. Kunyosha bunduki wanaogopa. Lakini sasa wana hasira ambayo si ya kawaida, paka mate anatoka. Leo wametoa macho. Wana hasira ya ajabu. Tulishaona mfano wa mtu kama huyu kwenye nyumba ya mama huyu Karen. Anyway, pale polisi hakuna msalimu mtume wala hakuna msaada. Huko nyumbani wanamsubiri mama Karen arudi. Mama huyu kwenye familia ni kichwa na wanamrespect sana. Hata watoto wake wanamheshimu sana mama yao kwa sababu ni mwanajeshi. Na mama ni mbabe kwa sababu ana amri.
Better.
Huwezi kuamini. Mtu ambaye mama anamheshimu peke yake ni mumewe basi. Lakini hawa watoto wanaona joto ya jua, wanapelekwa kijeshi jeshi. Wakati mama anafika kuna mtu anaona kama anavizia. Mzee aliona kuna mtu anapita pipi na ni giza giza saa moja moja hiyo ya jioni. Hii ni tatizo. Ghafla mama alivamiwa na mtu amemkamata tu. Hey, hey, hey. Huyu mtu ananguruma. Akakimbia. Lakini baada ya kupigwa risasi mbili alikata.
Shotgun?
Cha ajabu mtu huyu ni mzima kwa risasi mbili. Hii si kawaida ya kibinadamu. Tunatambua hilo. Haya, basi usiku umeingia. Kila mtu aligundua kuna balaa ambalo limekuja Marekani, lakini hawajui limetokea wapi. Mama amepumzika.
Anyway, you can get some sleep.
I don't think the university is going to be open anytime soon.
Well, no, it's more practical than academic.
Uh-huh.
Look, Karen, there's no denying what we saw today.
Oh.
That something came out of that camper. And the two guys in the jail.
No, no, no. There was nothing inside them.
Anyway,
They were just batshit crazy.
mama aliona kama watu ni vichaa tu kule jela, alikuwa amewaona polisi.
There's
Nao walikuja hapo kama vichaa vile wamechanganyikiwa. Sasa inashangaza. Kwanza mwanzo waliona ni kawaida tu.
Jen.
Labda ni watu tu waliovamia kwenye familia zao. Walifikiri ni kawaida, lakini hii si kawaida hata kidogo.
going on here.
Akaambia nini kinachoendelea hapa mjini hakuna anayejua. Profesa ashasikia kwenye radio. Kuna radio moja ambayo ilikuwa inarusha matangazo kulaani ya matukio na kuelezea mifumo ya matukio yanayotokea kwamba huyu ndio mwisho wa dunia na nini na nini na nini na nini.
Yeah.
Iko radio moja inaongeongea. Inaongeongea sana. Hii radio Inaongea lakini haijulikani mahali inakorusha matangazo yake.
But at least we're all together.
Na inasikika karibu majimbo mawili matatu ya Marekani. Kwa hiyo watu wote wanasikia hii radio, peke yake ndio iko on. Anyway, Bwana Josh na mkewe hawakuwa na wasiwasi. Mama anatabasamu tu, yeye ni soldier. Licha kwamba ametoa roho, kuna watu wamekufa pale wala hakujali. Josh alikuwa anaangalia baadhi ya picha. Sasa asubuhi kumekucha. Huyu ni mwanawe wa kiume ambaye pia wanamtegemea sana. Haya, manake ndio maana mama alimfanya kama mwanajeshi, alikuwa na sababu za kimsingi. Lakini bado hajamaliza mafunzo yake, ndio kwanza alikuwa mafunzoni. Sasa lakini anajua kutumia silaha, yuko vizuri. Anyway, mabinti hao wanajaribu kutafuta mawasiliano.
Service upstairs.
Hakuna. Binti alimwita mama yake apande upstairs, yani juu. Huyu anayeongea hivyo ni Diana, pacha mwenzake na Anna. Ni asubuhi, ghafla kama mtu amepita nyuma ya Anna. Alihisi mtu kapita, na kweli mimi nimeona mtu kapita. Ghafla kelele, binti alikamatwa na mtu huyo. Da, sijui anataka nini. Anyway, mama anakuja mbio. Mama anakuja mbio, binti yake nje. Cha ajabu sasa, alipaa naye angani namna hii. Wote walipiga kelele, binti amepaizwa juu. Jamaa anasepa naye mazima juu angani, hutaamini. Anakwenda zaidi ya mita 50, 100, wanamwangalia juu kwa macho yao. Wote walishindwa cha kufanya. Sasa mama.